Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na jamaa zake, pamoja na ndugu zake, wakeze na wote waliokuwa pamoja naye na wakamatana naye katika kamba iliyokuwa timamu, katika kamba iliyokuwa imara kabisa mpaka siku ya mwisho. Karibuni tena katika kipindi chetu ambacho tunaongelea madhara ya madawa ya kulevya na athari yake katika jamii. Madhara ya madawa ya kulevya, madhara ya vilevi na athari zake katika jamii. Tumepata fursa ya kuona katika vipindi vitangulia baadhi ya madhara, baadhi ya athari, lakini tumepata kuona vitu mbalimbali ambavyo vinaendana kihukumu na pombe ambayo imechukua kwa ujumla somo letu hili na kuviunganisha vyote vinavyolewesha kuchukua hukumu yake. Kipindi kitangulia tulikuwa tunaangalia hukumu ya kisheria ya kutumia kilevi kama dawa. Sheria imeongeleaje kwa wale wanaumwa alafu endekana watumie kilevi kama tiba ya ugonjwa anaumwa? Tukaelezea kwamba kuna baadhi ya ulama wanakataa moja kwa moja kwa sababu zao, na kuna baadhi ya ulama wengine wanakubali lakini kwa masharti, kwamba mtu anaweza akatumia kwa masharti ambayo vile vile tuliyataja masharti makubwa matatu. Na tukasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao imani zao ni kawi, imani zao ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walikataa miili yao kugusa aina yoyote ya kilevi, sababu wakiamini kwamba kilevi ni haramun na kina madhara makubwa sana. Hata kama atatumia kiasi kidogo, lazima kitamletea matatizo hapo baadaye na ataingia katika madhambi. Lakini hiyo ni imani ya juu sana ambayo inaweza kumfikia mtu akafanya mambo watu wengine wasiyaweze. Tukamgusia mwanazuoni Tabi' Urwa ibn Zubair. Tukasema tutamwongelea kidogo Urwa ibn Zubair, tukio lilimtokea na jinsi gani alivyoweza kujizuilia kilevi kisiingie katika mwili wake. Tumesema kwanza Urwa bin Zubair, kwa kumfahamu kiharaka haraka, ni mmoja kati ya wanazuoni saba, mafukaha saba ambao walikuwepo katika zama moja. Ukisikia fukaha saba, ulama al-Madina, ni hawa saba ambao Urwa bin Zubair akiwa ndani yake. Wanazuoni hawa wa kwanza ni Said bin Musayyib, maarufu Said bin Musayyib, huyu ni wa kwanza. Alafu kuna Urwa bin Zubair mwenyewe, kuna Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq, maana huyu ni mjukuu wa Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kuna Ubaidillah bin Utba bin Mas'ud, kuna Kharija bin Zaid bin Thabit, kuna Sulaiman bin Yasar. Wote hawa ni wanazuoni maarufu sana. Wanazuoni ikhtilafiana kuhusu wasaba. Faqila huwa Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf. Wapo waliosema kwamba ni huyu Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, wa huwa qawlu al-akthar, na hiyo ndio kauli iliyokuwa kubwa kabisa. Waqila huwa Salim bin Abdullah bin Umar bin Khattab, wengine akasema ni Salim bin Abdullah bin Umar bin Khattab, na mjukuu wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Waqila huwa Abu Bakar bin Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham al-Makhzumi. Hao ni ulama saba fi al-Madina, wanazuoni saba wakubwa ambao waliishi katika zama moja katika mji wa Madina, habari zao kubwa sana. Katika wanazuoni hao alikuwemo huyu Urwa bin Zubair. Urwa bin Zubair ni mtoto wa Zubair bin al-Awwam, sahabi mkubwa kabisa huyu, ambaye ana habari kubwa sana ukirejea katika vita vya Badri. Vita vya Badri walikuwa ni masahaba wawili tu ambao walikuwa ni makomando, waliweza kukabidhiwa farasi. Farasi walikuwa wawili katika vita vya Badri. Waislamu walikuwa zama hizo hawana silaha za kutosha. Farasi mmoja alikuwa Zubair bin Awam, wa pili mwingine alikuwa wa Miqdad. Hawa ndio makomando wa zama hizo, lakini bado ana habari kubwa sana na watoto wake, Akiwemo huyu Urwa, akiwemo Abdullah ambaye alikuwa khalifa na akapata fitna ya Hajjaj akaweza kumuua. Wote ni kubwa sana katika Uislamu. Baba yake Zubair bin Awam yuko katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu aitokea tukio gani? Tuangalie tukio lake alafu tupate ibra katika maisha yetu, jinsi gani yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoweza kumnusuru katika hali iliyokuwa nzito, jinsi gani mtu anapokuwa katika matatizo na anavyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumechikisa cha mazingatio, licha ya kuwa nukta yetu ya kutumia hukumu ya kutumia vilevi, kutumia madawa ya kulevya kama dawa tumeshaona. Sasa tunagusia kidogo hii tukio tuone kwamba kuna baadhi ya watu licha kuwa kaambiwa kwamba hiyo bana ni dawa, inaweza kukupa usingizi, inaweza kufanyia amaliyat, inaweza kufanyia operation, anasema hapana, mimi siruhusu mwili wangu ukaingiwa na kilevi cha aina yoyote. Urwa bin Zubair bin al-Awwam rahimahullah wa radhiyallahu an abih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muiradhi baba yake. Kisa hiki kilitokea katika zama za khalifa, katika makhalifa wa Bani Umayya, anaitwa Al-Walid bin Abdul Malik. Khalifa wa zama hizo alikuwa anaitwa Al-Walid bin Abdul Malik. Al-Walid bin Abdul Malik alikuwa ni katika makhalifa ambao wapo karibu sana, wako jirani sana na wanazuoni, na wanazuoni wa zama hizo ndio akiwemo Urwa bin Zubair. Huyu bwana akaamua kumwita. Kumbuka Urwa bin Zubair anaishi katika mji wa Madina zama hizo, ambao sasa hivi ni Saudi Arabia. Akampelekea taarifa kwamba ninakuita nyumbani, kwa maana Al-Walid bin Abdul Malik mfalme amemwita mwanazuoni akamtembelee nyumbani kwake. Angalia alaka au mafungamano yalivyokuwa zamani kati ya viongozi na mashehe, kati ya viongozi na wanazuoni. Anamwita nyumbani akamtembelee, na sio kumtembelea tu, anajua muda ukaa naye atapata faida nyingi sana. Huyu Al-Walid bin Abdul Malik alikuwa anaishi katika mji wa Damashq ambao sasa hivi naita mji wa Damascus. Urwa bin Zubair, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muiradhi, akafunga safari kutoka katika mji wa Madina kuelekea katika mji wa Damascus au Damascus. Katika safari yake hiyo ndefu alimchukua kijana wake, kijana ambaye anampenda katika watoto wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemjalia kupata watoto 7. Akamchukua kijana wake ambaye mwenyewe alikuwa anampenda sana ili afungamane naye katika safari hiyo, huenda na yeye akajifunza mambo mengi sana. Na hii inatakana wazazi tukae karibu sana watoto wetu. Unapokaa karibu na mtoto wako unamfunza vitu vingi, anajifunza kwa baba yake, lakini uwe na tabia nzuri. Kama ni imamu msikitini, mchukue mwanao akuone unavyosalisha, akuone unavyotoa khutba, akuone unavyodarasisha, anakuwa mpenzi yale, anakuwa nayo katika nafsi, na yeye anatamani siku moja na mimi nataka niwe kama baba. Sasa mtoto ambaye baba yake ni mwanajeshi au askari, akili zake zote anakuwa anajua anataka akue awe mwanajeshi. Kwa Urwa akamchukua mwanae ambaye ni kipenzi kutoka naye katika mji wa Madina kuelekea naye katika mji wa Damascus, ambao Damascus inapatikana katika mji wa Sham zama hizo. Akiwa njiani, Urwa akapata na mtihani katika mguu. Mguu kapata mtihani, kaingiwa na kitu, ikamsumbua ikamsumbua kiasi kwamba safari yake ikawa mbaya. Badala ya kutembea tena akawa hawezi, ikabidi abebwe. Kwa hiyo anaingia katika mji wa Sham mahmulan, amebebwa, hawezi tena kutembea sababu mguu wake umekwisha mletea matatizo. Khalifa ambaye ni Al-Walid bin Abdul Malik aliumia sana baada ya kuona mgeni wake ambaye alikuwa anatarajia atapata faida, ambaye alikuwa anajua kufika katika mji ule itakuwa ni nusra watu kupata fatwa mbalimbali za dini, amepata matatizo. Tena akapata matatizo akiwa njiani kuelekea kwake, na maana ule mwelekeo wake. Akampokea, sababu ni khalifa, ndio kiongozi. Akatafuta matabibu, madaktari bingwa kabisa ambao wanaweza wakamwangalia ule mguu ambao umepata mtihani kisha waweze kupatia tiba iliyokuwa sahihi. Lakini maal asafi shadid, baada ya kuuchunguza mguu wakakuta ule mguu umepatwa na kansa. Wadudu wamekula ule mguu kutoka katika unyayo mpaka katika eneo la ugoko. Na wakamwambia khalifa kwamba ya khalifa, hakuna namna ingine yoyote, usalama wa huyu bwana tuukate mguu. Tukisema tuendelee kumwacha, mguu utakwenda mwishoni, maradhi yataenea mwili mzima na huyu bwana atatutoka. Kwa hiyo usalama wake tuweze kumkata mguu. Wakamshauri Urwa, akakubali kwa sababu hakuna namna ingine ya kuweza kumponyesha. Akiwa katika hali ile pale, madaktari wanashauriana sasa watamfanyia tiba vipi. Ikatoka rai kwamba kukata mguu ni jambo zito. Huwezi kumkata mtu mguu akiwa anajifahamu, huwezi kukata mtu mguu akiwa anajielewa. Inatakikana hapa tumpe kidogo nusu kaputi, madawa yale ya usingizi na ya ganzi, ili tuweze kumkata mguu. Sababu kukata mguu kuna sehemu inabidi uchukue msumeno dogo, ukate mfupa ule, uchukue mikasi, ukate nyama, mishipa ile, ikasema kwamba ni utoe level ambayo inatakikana, sio mtu anakata mguu umepinda pinda. Ili afanyike yote hayo, inatakikana muhusika asiwe anajielewa, muhusika asiwe anajielewa. Kwa hiyo wakaona wachukue nusu kaputi au madawa ya usingizi na madawa ya ganzi waweze kumpatia ili waweze kumfanyia jambo hilo. Urwa alipopelekewa taarifa hiyo, bwana, tutakufanyia operation, tutakukata mguu, unaweza kawa ndo nusura yako, lakini kabla ya yote hatuwezi kufanyia jambo hilo mpaka tukupatie dawa ambayo itakuondolea maumivu, dawa ambayo itakupa usingizi, ili tuweze kutekeleza tukio letu la kukata mguu. Swala hilo lilimuumiza sana khalifa. Inakuwaje mgeni wangu ambaye ametoka huko alikotoka akiwa salama, ndugu zake wanajua katoka akiwa salama, lakini aje kwangu hapa kisha arudi hana mguu? Kama madaktari mwangalieni jinsi nyingine. Kama mheshimiwa, hakuna jinsi nyingine, jinsi iliyopo hapa ni kuukata mguu wa mwanazuoni huyu. Wakamshauri, akakubali Urwa, lakini akakataa kutumia kilevi, sema kwamba mwili wangu haugusi kilevi. Sasa tufanyaje? Akasema nisubirieni nitakapokuwa katika swala. Sio katika swala akili yangu itakuwa imetulizana, na hapo mnaweza mkaukata mguu bila kuhisi chochote. Inshallah tupate pumziko kidogo, tukirejea tutaendelea kuangalia tukio ambalo limpata Urwa ibn Zubair rahimahullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu wa Islam, naendelea kuangalia kisa cha Urwa na tunaelezea kisa hiki kikiwa ni mazingatio tu na kuona jinsi gani waja wema walivyokuwa zamani, jinsi gani watu walivyokuwa na imani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakataa kupewa dawa ambayo itakayoweza kumpa ganzi, dawa itakayoweza kumzuia kupata maumivu wakati anakatwa mguu, ni kwa sababu ya imani yake ilivyokuwa kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Urwa alipopewa taarifa kwamba bana, tiba yako wewe ni kukatwa mguu, Urwa alisemaje? Urwa alisema Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd, walam yazid alaiha kalimatan wahida. Na baada ya kusema hivyo hajazidisha neno lingine lolote, akiamini kwamba huu ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amenipa. E Mwenyezi Mungu, sifa zote ni zako wewe, hakuna anastahili sifa isipokuwa ni wewe. Ingekuwa mimi na wewe tungesema sana hii mikosi tu, huyu mfalme kaja kunitoa kafara hapa, tungesema mengi sana kama viongozi wanaongoza kama kafara bana, hii kafara hii. La, yeye akasema Allahumma lakal hamd. Baada ya kumwambia kwamba tumia kidogo kilevi, akasema hapana. Tena akamwambia kaifa ashrabuha, vipi nitakunywa hicho kilevi? Wakad haramaha Allahu fi kitabihi, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha sema katika Qur'ani, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Kaifa ashrabuha, vipi nitakunywa? Wakad haramaha Allahu fi kitabihi, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakiharamisha hicho kilevi ndani ya kitabu chake kitukufu ambayo ni Qur'ani. Hasa aliposema hivyo, madaktari wale wakabaki katika mzubao, watafanya nini? Hawana tena njia nyingine ya kufanya. Wakamwambia famadha nafal idhan, sasa tufanye nini? Hem, tuambie tufanye nini? Akawaambia dauni usalli, msipate tabu, mtanifanyia tu hayo mnayotaka, lakini sio katika hali hiyo. Niko radhi kwa sababu ninaumwa na nataka nipate siha, nataka niwe mzima, lakini si katika njia hiyo kuniingizia kilevi katika mwili wangu. Dauni usalli, niachieni ingie katika sala. Fa idha qumtu lissalati, nikisimama katika sala, fasha'nukum wama turidun, basi ni nyinyi kufanya yale mnachokitaka. Hebu angalia imani kawi, imani kubwa hiyo. Anasema mimi nikishakuwa kwenye sala bwana, akili yangu yote inakuwa mimi na Mwenyezi Mungu tu, siwazi kingine chochote. Kwa maana hata wakati wanaokata mguu yeye hasikii wala ahisi chochote katika mwili wake kama kimeguswa, kwa sababu akili yake haipo. Na hii ndio imani takana awe nayo muumini, awe nayo Muislam pindi anapokuwa anamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana mja anapokuwa amemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama itapita simba mbele yake hamuoni, sababu hisia zake hazipo. Ikiwa katika mambo ya kawaida tu ya kidunia, mtu akiwa na mitihani na mawazo mengi kichwani, unamwona amekaa atizama hivi lakini haoni. Unamsemesha, wewe bwana wewe, amekaa tu. Mpaka unamgusa na anashtuka, Katika mambo ya kidunia tu. Mpaka anapoteza fahamu, na alikuwa unamuona mzima na anatizama, lakini pale anatizama haoni mbele kuna nini. Itakuwaje unapokuwa unaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Urwa akawathibitishia madaktari kwamba ninapokuwa katika ibada ninaswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikishasimama fanyeni mnavyotaka. Pazito hapo. Hapo pazito. Na kama imani yako dhaifu usijaribu. Hiyo ni imani nyingine walikuwa nayo rijalun. Hao ndio rijal minal mu'minina rijal, ndio hao. Katika wanamume kuna vidume. Imani kama hiyo ni imani ya juu kabisa, ambayo katika daraja ya juu kabisa. Qala, akawaambia dauni usalli, niacheni nisali. Fa idha qumtu lissalati, nikisimama kwa ajili ya sala, fasha'nukum wama turidun, basi ni nyinyi na hicho mnataka kufanya, fanyeni chochote mnataka kufanya. Waqad kana rahimahullah, na alikuwa huyu Urwa bin Zubair idha qama yusalli saha, anasahau an kulli ma hawlahu, vyote vilivyomzunguka. Wataallaqa qalbuhu billahi ta'ala, na moyo wake unafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba amekaa hata nyewe wa karibuni yake hawaoni, akili yake yote ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe tumefikia daraja hiyo? Tuko hapo? Ukiwa daraja hiyo, ukienda hospitali wasikufanyie kitu, lakini daraja hiyo inatafutwa mashekhe, inatafutwa ndugu zangu.
Kina baba na kina mama, inatafutwa imani. Al-imanu yazid bitaa, kila unapofanya unavyozidisha taa na imani inaongezeka na unapata ladha, ladhatul iman, ladha ambayo imegusa watu wachache sana hiyo. Wabilfi'l kama yusalli, kweli kafika muda akasimama akaanza kuswali. Wale bwana vichwa vyao vinawaza hivi hivi, aliyotuambia haya ni kweli au anatufanyia maskhara huyu bwana? Wakamwacha wafuate ushauri wake, sababu mgonjwa ndiye anaamua, mwili wake ndio unatakiwa kuguswa. Kwa wakamwacha aliposimama kwa ajili ya sala, watarakuhu hata sajada, wakamwacha mpaka aliposujudu. Maka sujudu hapo anatulia, anaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu anatuambia sehemu ambayo mja anakuwa zaidi na Mola wake ni kwenye sijida. Ukiwa katika sijida, wewe na Mwenyezi Mungu mko jirani sana pale, omba utakayo, lia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sujudu, lia na Mola wako. Leo hii sisi tunasali sala za kudokoa, hata za sunna, tena za sunna ndio balaa. Mtu dakika moja kishamaliza rakaa mbili zimekwisha. Allahu Akbar. Huko nyumbani una shida gani? Lakini kuta mtu zile sunna za nyumbani zile anavyozipeleka mpaka unashangaa. Sasa wewe unaswali au unacheza? Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillah alhamdulillah, Allahu Akbar. Anaenda namna kama ndege anadokoa namna hii. Hatulizani kabisa. Kwa hiyo walivyojua kwamba huyu bwana sasa amesujudu, wakajua hapa hatoki. Wakachukua mguu wake wakaunyoosha vizuri, wakaukunjua, wakatoa nguo kiasi ambacho wanataka kukikata. Wakata'u lahm, wakachukua mikasi yao wakaanza kukata nyama kwa utaratibu mzuri ya mguu mpaka wakafikia mnofu, wakafikia mfupa, sehemu ya mfupa. Fika kwenye mfupa, wa akhadhu alminshar, wakachukua msumeno wakaanza kukata ule mfupa taratibu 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 taratibu, wanaukata mfupa mpaka wakaumaliza, mpaka wakatoa ule mguu wote pamoja na ugoko wake. Wa huwa sakinun mutma'innun bi salatihi lam yataharraka sakinan. Subhanallah, hali ya kuwa Urwa ametulizana, mutma'innun, katulia kabisa, bisalatihi, katika sala yake, kana kwamba hajafanya jambo lolote. Wameanza wamekata zile nyama, akatulia tu. Wafika kwenye mfupa, wakachukua msumeno, wameanza kukata mfupa ule. Nafahamu msumeno unaofanya kazi, angalia kwenye mbao, msumeno unavyoingia kwenye mbao vile. Sasa msumeno unaingia katika mfupa wa binadamu na yuko hai, lakini katulia kimya, hafikiri, hawazi, ahisi chochote katika dunia. Alaka yake ni baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ametulizana katika sala yake, wakamkata mpaka wakamaliza. Hatua ambayo ilimshitua baada ya kumaliza, ikatoka damu nyingi sana, damu nyingi sana. Wakachukua mafuta ambayo yamechemshwa barabara, ile mafuta wakauchoma ule mguu ili kuweza kuondoa sumu na kuweza kukata ile damu. Fa ughmiya alayhi, kwa ajili hiyo yule bwana Urwa ndo akazimia, ni kama akapigwa na shoti vile, akazimia. Lakini harakati zake zao zote ingia mwanzo zile mpaka wanamaliza, yule bwana hana habari. Na baada ya kuzinduka na kugundua kwamba alikuwa amezimia, alisikitika sana. Akasema, sikuacha kusoma Qur'ani katika maisha yangu isipokuwa siku moja tu, siku ambayo nilikatwa mguu nikachomwa na mafuta nikazimia. Sasa angalia mtu kama huyu, kila siku katika maisha yake anasoma Qur'an. Qur'an ambayo ni kinga katika mwili. Huyu bwana alikuwa anaifanyia kazi. Wakamfanyia shughuli zao, hali ya kuwa wametulizana mpaka wakamaliza, wakamchoma na mafuta. Akapatwa na ule mshtuko wa mafuta, Chungu kapanda, Urwa akazimia. Baada ya hapo akapeleka katika chumba cha mapumziko. Hapa alipozinduka kaja kusalimiwa na khalifa kama itulizana. Wakati hiyo katika chumba cha mapumziko, mwanae kipenzi aliyekuja naye, hiyo faida nyingine, mwanae kipenzi aliyekuja naye kutoka Madina alikuwa katika bustani la mfalme akicheza na farasi wazuri wazuri wale. Kwa bahati mbaya farasi akampiga teke kijana chini, akapotea, akapoteza uhai, akafa. Mfalme akazidi kuchanganyikiwa, subhanallah, mgeni kaja kabla hajafika kwangu apata matatizo, akatwa mguu, hajakaa vizuri, mwanae naye amekufa, hii itakuwaje sasa? Hadithi hiyo ina mazingatio. Kituishie hapa inshallah, kipindi kinachokuja tutakuja kuiongelea, kuimalizia, alafu tuendelee na maudhui yetu ya uharamu na athari ya vilevi. Wa ila liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daktari bingwa mwaminifu, mkweli, mwenye dini, Muislamu. Lakini tatu, kusiwe na dawa mbadala ambayo anaweza akatumia isiyokuwa na kilevi. Baada ya hapo tukawa tumepita katika kanuni ya kisheria kwamba ad-darurat tubihu al-mahdhurat.